Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV, jina langu ni Hamisi Hassan, niko na mwenzangu Didas Dajona Wauwe kutokea pande za Buffalo, New York. Jana tulitoa taarifa kuhusiana na kijana ambaye alisadikika kupotea na akaokotwa na kiongozi wa kule Kentucky. Sasa tukasema hii taarifa itakuwa ni endelevu, tutapenda kujua taarifa zaidi. Tukasema tutamtafuta kiongozi ambaye alirekodi ile clip ambayo ilikuwa inatembea sana kwenye magrupu za WhatsApp, na ndugu mwenyewe ndo huyo papa. Jambo jambo papa.
Jambo ndugu yangu, habari zako?
Mzuri mzuri. Kwanza kabisa tungependa tufahamu, ungependelea tuzungumze kwa lugha yetu ya asili au Kiswahili tuendelee nacho?
Lugha yoyote tu niko tayari, itatusaidia. Lugha yoyote tu, Swahili sawa, Kibembe sawa.
Ya, lakini uko free kuchagua ili ukue comfortable na lugha yako yenye utapenda.
Okay. Kwa sababu ya labda watu wengi watahitaji kusikiliza, na unajua hiyo ni media.
Yeah,
Sasa sio vizuri niongee kwa Kibembe, itabidi tuongee kwa Kiswahili.
ndio ndio.
Yeah.
Yeah. Asante mzee wangu.
Okay, asante.
Kwanza kabisa tungependa ujitambulishe, yaani wewe ni nani na unatokea wapi?
Okay. Asante sana. Kwanza nimeshukuru.
Naam.
Kwa majina naitwa Joel Ifate, ndio majina yangu.
Ndio.
Mbembe Mkongomani wa baba na mama, naishi hapa Lexington.
Ndio.
Mimi niko kama mwenyekiti kwa hii siri yetu ya Lexington, yani ya Babondo, hii community yetu ya Babondo. Mimi ni mwenyekiti hapa Lexington.
Asante sana kwa huo utambulisho. Na una muda gani unaongoza hapo Lexington, Kentucky kama kiongozi president?
Sawa. Mimi ni kama sasa ningali na mwaka mmoja, kwa sababu Lexington tunafanya uchaguzi wa viongozi baada ya miaka 2, tunatafuta mwenyekiti mwingine.
Ndio, ndio.
Ukipata nafasi tena, raia wakisema hapana, tunakuhitaji tena, wanakupa muhula mwingine mmoja wa miaka 2. Kwa hivyo nilichaguliwa kutoka mwaka jana na hivi sasa nina mwaka mmoja tangu nikuwe kiongozi hapa.
Oh, hongera sana kwa huu ni mula wako wa pili.
Huu bado muhula wangu wa kwanza.
Wa kwanza.
Hai muhula wa kwanza.
Okay.
Yeah.
Ndiyo. Mhm.
Sawa, hongera sana kwa hilo mzee wangu. Sasa hiyo unahisi ni wito kuwa presida, na kwa nini ulichaguliwa?
Asante.
Unahisi una kitu ambacho utachangia kwa maendeleo ya wana Kentucky, Lexington, au umepewa tu walikuonea huruma?
Hapana, maana kama kuna mahali kuna demokrasi hapa Lexington ama Kentucky, nafikiria inaongoza kwa upande wa demokrasi.
Naam.
Huwa hatuchagui mtu kwa sababu wazee fulani walikufurahia ama wamama fulani walikufurahia ama vijana.
Ndio.
Hapana, watu wote. Unaweka kandatire yako, unaleta sera zako, kile utasaidia jamii, alafu wananchi ama jamii wanakusikiliza, wanakupa ile imani baada ya kutoa sera zako.
Ah,
Na hivyo ndio nilivyofanya, wananchi wa Lexington wakanichagua.
ndio. Sawa sawa. So una muda gani uko hapo Marekani hasa Lexington kwa ujumla?
Mimi niko hivi naelekea kwa miaka 7 Amerika. Nikitoka Afrika nilifikia state ya Grand Rapids, Michigan, nikafanya kule mwaka mmoja, alafu nikaja hapa Kentucky, Lexington.
Ndio.
Lakini kwa miaka 3 nilikuwa mkaaji wa Lexington wa hivyo hivyo tu, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi yangu ya truck kama miaka 4 tu, kazi ya truck. So muda mwingi nilikuwa barabarani, lakini baadaye ndio nikakuja sasa, ikaona nitulie, nikakuja kutulia sasa hivi.
Wow. Ndio, ndio.
Naweza sema sasa tangu nitoke barabarani niko na kama miaka 2.5 hivi sasa, sijawahi kuenda tena kurudi, ama ya miaka 2.5 sijawahi rudi kazi ya barabara.
ama miaka 3.
Hela zimesha kuwa mingi.
Hela zikwake nyingi, wakina Bill Gates mpaka sasa hivi bado wanazifanya bwana,
Yeah.
Ndio.
wanazisanya tena kwa ndiyo kabisa, na ndio mabilionea hao.
Ya mzee wangu, leo tulikutafuta, kuna klipu yako ilisambaa kwenye magrupu za WhatsApp wa sasa za Wabembe wa Bondo, nikiwa moja wapo, niko hapa Iowa, nilipata klipu ambayo inaonesha wewe uko unamshuti kijana ambaye inasemekana amepotea na mmemuokota. So tunapenda kufahamu ulimuokota, iza ulimuokota kwenye mazingira gani?
Ndiyo. Oh, sawa. Huyo kijana kulingana vile mlivyoona hiyo video ni
Yeah.
Ndiyo, ndiyo.
kwamba nilikuwa nyumbani kwangu nikapigiwa simu na wazee wetu wa kijiji hapa kwetu Lexington, wakaniambia, mwenyekiti, kuna mtu anakutafuta, hana namba zako za simu. Kuna mama ameona, ameogota, amemuona kijana wetu akitembea tembea kwenye hizi duka hizi masoko za Sam's Club.
Ndiyo, ndiyo,
Ako huku akamchunguza karibia dakika 30 40, anamchunguza, najua huyu mtu ni kama amepotea, lakini ni Mbembe. Akajikaza tu huyo mama akaenda kumuuliza, we ni Mbembe? Ndio. Wakaanza kuongea, unaenda wapi na unatoka wapi? Nilikuwa naenda sokoni, nyumbani ni wapi? Sijui. Wakakaa hapo, ule akina dada akasema hapana, kwa kusaidia huyu ndugu yetu, acha nipigie polisi simu. Ikambidi akapigia polisi simu, polisi ikaja. Sasa yeye ule mama ana namba zangu, ikabidi apigie mzee fulani hivi.
ndiyo.
Huyo mzee anaitwa Prince, ni wa hapa kwetu. Prince akanipigia simu akaniambia, mwenyekiti, kuna kijana wetu na amepotea, yuko mahali ku Sam's Club. Nikauliza mnaongea na yeye kuna namba ya nani? Wakanipa hiyo namba, nikapiga hiyo namba. Nikaongea na huyo dada akaniambia tuko naye hapa na mimi nataka kuondoka. Nikamwambia hapana, wewe huwezi ondoka, subiri nikuje. Nikamuuliza polisi yupo? Akasema polisi wapo hapa. Nikamwambia okay, wapatie polisi simu niongee na polisi. Baadaye nikaongea na polisi nikamwambia mimi ni community leader na ingekuwa vizuri mngenisubiria hapo nikuje kidogo. Polisi wakasema hiyo ni vizuri kuja. Nikafika mahali pale nikajaribu kumuoji kijana, nikamuuliza majina yake, akaniambia majina ingine hivi, na hiyo majina yote aliyoleta sio majina yake.
Mhm.
Jina lake kamili ni Ebu Ela, wanamuita Kibu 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 Kila Ebu Ela ndio jina lake kamili.
Oh, okay. Sio Amuri Jumanne.
Hiyo ni majina zake mtu mwenyewe. Kifupi ni baada ya kuongea naye nilikuja kugundua kwamba ni kama akili haiko sawa kidogo.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Sasa nikaambia polisi, huyu kweli ni ndugu yangu, maana mimi na yeye tunaongea lugha ya mama, ni ndugu yangu kabisa, lakini sijawahi muona na vile anavyojieleza ya vile anavyojieleza hapa, anasema yeye alikuwa ametoka Massachusetts. Nikamuuliza Massachusetts, Boston ama Lowell, maana hizo eneo zote nazifahamu vizuri sana. Akaniambia Massachusetts. Nikasema okay, sawa. Massachusetts unakaa wapi? Sijui. Ikabidi niende naye nyumbani kwangu. Nikaambia polisi kama itawezekana munipe huyo kijana mimi niende naye nyumbani. Polisi wakakubali, wakasema hamna tatizo. Wakachukua vitambulisho zangu zote, wakaomba social security yangu, namba ya simu, wakaomba ID, wakachukua zile ma details zangu zote, wakaniambia okay, sawa, wewe nenda naye.
Yeah.
Sasa ikabidi nikuje naye nyumbani. Nikafika naye nyumbani, nikaamsha watu, kwesha kwa usiku. Akasema nikupe chakula, akasema nipe chakula. Kampa chakula, akajaribu kula tu kidogo, tena akaacha. Nikamwambia basi nikupe, nikupeleke kwenye bafu uoge, alafu nikupe nguo zingine, maana hizi ni kama zimeshachafuka.
Mhm.
Akasema sawa, twende kwenye bafu nioge. Nikampeleka huko, akaangalia maji, sitaki maji baridi sana, nikamwekea maji ya moto, sitaki maji ya moto, nikawarm maji. Akasema lakini sasa sioni kama nitaoga sasa hivi kwa sababu asubuhi nilioga. Ikabidi nimsikilize tu, nikaona hapana, itabidi jambo la msingi, acha nitume video kwanza. Nilikuwa nimeshatuma audio kwenye group letu la Wabondo hapa Lexington, ikabidi nichukue video kwa sababu labda watu watamfahamia.
Sasa nikamchukua hiyo video alafu nikaiweka kwenye mtandao wenyewe. Kwa bahati nzuri simu zilianza kutoka Wichita, maana wao ni familia walikuwa nakaa Arkansas Wichita, wakahama hapa sasa wamehamia hapa, wangali na miezi miwili tangu wahamia hapa, wangali na miezi miwili, lakini sasa ubaya walikuwa wajajitambulisha kwenye M ya Mbondo hapa kwetu Lexington, ndio sababu hatukuwajua.
Okay.
Nikapigiwa simu na watu wa Wichita, wanajua tunajua hiyo familia. Baadaye tena nikapigiwa simu na kijana mwingine hapa hapa, akaniambia najua ndugu zake hivi, ndugu yake yuko downtown na miguu, wanaenda namtafuta, anaona labda akitembea kwenye gari atamkosa, ndio anazunguka downtown akitafuta ndugu yake. Nikamuuliza familia yao unafahamu mahali walipo? Akasema mi sijue kwao, lakini acha nipigie mtu simu wapate kunipatia address. Baadaye nikapigiwa simu na mchungaji Amani Aluta, akanipigia simu, maana ndio mchungaji mwenye anamwombea baada walitoka kule, baada ya matatizo ya yeye huyo kijana ana matatizo kama ya akili, lakini sasa huyo mchungaji akanipigia simu, wakanitumia uju address, nikaenda mpaka kwao, nikakaa chini na familia yake yote, kauliza mama yake, mtoto wako alitoka Afrika, huu ugonjwa umeanza lini?
Ndio.
Eti bado uko bado kama na mwaka mmoja tu. Uko na miaka ngapi Amerika? Wakasema si tuko na miaka 8 hapa Amerika. Sasa nyinyi si wageni tena, nyinyi ni wenyeji kabisa wa siku nyingi. Wakaniambia huyo kijana alikuwa anafanya kazi mzima, hakukuwa mgonjwa, lakini huu mwaka tu angali na mwaka moja, akili imeanza ifanye kazi, macho yake haioni vizuri. Nikauliza swali, huwa anakunywa pombe? Wakasema hajawahi kunywa pombe, hajawahi kunywa pombe, hajawahi vuta sigara. Ni mtu vile unamuona hapa ametulia tu na makazi yake, alikuwa anafanya makazi, lakini hicho ndio kimemkuta. Ndio sababu tukakuja hapa tukae karibu na maombi, au akipata maombi akiombewa hapa na watumishi wa Mungu. Hivyo tu ndio tulivyokuja na ndio sababu tuko hapa Lexington. Nafikiria kwa ufupi hiyo ndio hadithi ya huyo kijana wetu, na hivi yuko kwao kwa mama yake. Leo nimezingwa tu na mambo mengi, lakini nilikuwa na mpango ya kwenda kuangalia kwa sababu walikuwa wamenipigia simu asubuhi. Nafikiria ndio hivyo bwana journalist.
Asante sana. Ina maana familia yake ilionekana na ukaona wazazi wao na una uhakika wale ndio wazazi wake.
Mama yake, wadogo zake, dada zake wote wako pale,
Ndio. Sawa,
wote kabisa, wote.
kwenye hili jambo ambalo ulifanya ni moja kati ya majukumu yako kama kiongozi au ulifanya kwa sababu ya ubinadamu?
Hapana, hiyo ni majukumu yangu kwanza, number one. Hata nisipokuwa kiongozi, nikipigiwa simu kama hiyo, ni lazima niifanyie kazi, ni lazima niifanyie kazi, nimsaidie.
Ndio,
Na licha ya kuwa kiongozi, hata nisipokuwa kiongozi, ni lazima ningefanya hivyo. Tuseme kifupi, ni majukumu yangu kama mwanadamu.
Yes, ulivyogundua kwamba baada ya kukutana nao ulivyogundua kwamba huyu mtu ni mgonjwa na matatizo labda ya akili, vitu kama hivyo, wewe ulichukuliaje?
ndio, ndio.
Au kuona labda nimeingia kwenye majaribu haya, kwa sababu kuna wale ambao wakikutana na mtu kama hivyo ni kama anaona hizi ni kesi sasa ambazo nimeenda kujikokotea.
Kusema ukweli, baada ya kumuoji nilikuja kumuona hayuko sawa, nikaambia polisi, huyu ni ndugu yangu, lakini hayuko sawa.
Okay.
Ninavyomuona ni kama akili yake haiko vizuri kidogo. Polisi wakasema hiyo ni ukweli, maana pale nilikwenda kukuta kuna mapolisi wawili na kuna watu wengine wawili walikuwa wameshakuja, wazungu wengine hawavai hata kijeshi ama kisare ya polisi. Sijui ilikuwa watu wa ujasusi, CIA, FBI, watu kama hao wananisikiliza tu, naongea na polisi, lakini wao wako tu kimya hapo wananisikiliza na wanatuona. Kwa hiyo kifupi, niliona tu hata kama akili ilikuwa sio vizuri, sikuwa na otherwise, hakukuwa budi, ingebidi tu nimchukue kwa sababu huyo sio wa kwanza.
Ndio, ndio.
Wow, sie tunafurahi sana kikweli kusikia kama tayari familia imejitokeza na kumbe ni mtu wako, yani kwa maana kwamba ni wewe ni kiongozi wake na walikuwa hawajatambulisha. Napenda nigusie kwenye hilo pointi la baadhi ya Wabondo hawajihusishi kwenye Kibondo.
Ndiyo.
Ni sahihi kufanya hivyo, aidha tusipangiane uamuzi?
Sielewi hilo swali, ni swali la msingi na la maana sana, maana si Lexington tu peke yake, kwa sababu jamii, unajua hata katika Biblia sisi wenyewe huwa tunasema, huwa tunakosea wakati tunaposema Mungu ataamua watu, Mungu atajaji watu. Hapana, Mungu hatajaji mtu. Mimi sioni mahali, lakini ni ile miss of understanding, ile concept watu hawaielewi vizuri. Biblia inatuambia maamuzi ni yako ungali mzima. Mungu hana shughuli hapo.
Ndio,
Unaona, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Sheria, Mungu anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, chagua, maamuzi ni yako. Tukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu aliambia Adamu, hapa kuna matunda ya mema na mabaya, kuna mti wa uzima na hapa kuna tunda la mema na mabaya, ukikula hii utakufa. Ilikuwa ni maamuzi ya Adamu, sio ya Mungu. Sasa watu wa Lexington ama Wabondo wanapojua kwamba mtu anastahili kukua kwenye jamii pamoja na yeye anaona hapana, mimi sitakaa kwenye jamii, hiyo ni maamuzi yake. Sasa Wabondo wasipomsaidia hawezi kulaumu jamii ya Wabondo, kwa sababu kwanza hii si mambo ya kuiga, ni mila na desturi. Hata kwetu nyumbani, ikiwa wewe ushughuliki na wengine kwenye misiba, utakapofiwa wewe, Wabondo nao wanakuangalia vile vile ulivyofanya mpaka Afrika. Sasa hiyo ndio ni majukumu ya mtu. Kwa ukweli ni kwamba sio vizuri watu wanafanya vitu zingine, sijui kama ni kuelewa ama kutokuelewa, lakini hiyo ni maamuzi yake, na yale maamuzi yake ndio yatamhukumu mwenyewe. Unaona?
ndio, ndio. So hapo hapo kiongozi, ulimention ni misiba. Je, Kibondo ni kwa sababu ya misiba tu au kuna zingine kazi, aidha kuna kingine kitu ambacho mtu anaweza kafaidika nacho kupitia kujiunga na Emu ya Mbembe Mbondo popote pale mtu alipo?
Ndiyo. Swali mzuri. Cha kwanza ni kwamba wakati Mbondo kilianza Amerika, nilikuwa labda sijafika huko, nilikuwa sijafika Amerika, lakini ukifuatilia vizuri, lengo kubwa la wao kuanza Mbondo ilikuwa ni kuzikana. Hiyo ndio ilikuwa lengo namba 1, hiyo kwanza.
Okay.
Na cha pili, unaona Waswahili wanasema msafiri pwani. Hauwezi sema utasafiri na kwenye baharini na huko kwenye karibu na pwani kwenye unataka kusafiria, mpaka usimamie pale pale kwenye unataka kusafiria. Kama ni ku aeroport, ukutaniwe ku aeroport. Sasa katika dunia hii sisi tuko mwisho wa reli hapa, na vile tuko mwisho wa reli, ingawaje tunatafuta pesa, lakini kifo kipo. Nataka kwenda kwa sababu ya vile umeuliza swali ya ujukumu za Wabondo ni kuzika tu ama ni kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo yote unayoyafanya ni maendeleo yanakurahisisha ili wakati lori yako itakapofika, gari yako itakapofika, ikukute uko sawa. Ni njia tu, ni usaidizi tu. Lakini sisi wote tuko hapa ndugu yangu, mwisho tu tutakufa. Sasa tunapofanya maendeleo yanatusaidia. Hatusemi eti tukifanya maendeleo hatutakufa, hapana. Tunafanya maendeleo, lakini hayo maendeleo ni ya kuturahisisha kimaisha ili tusubirie gari yetu ama gari langu ama gari la mwingine.
Yaani
Unaona, ndio hivyo tu,
tuseme ni shughuli za kimaisha tu yani.
shughuli za kimaisha tu, ili muwe pamoja. Tunaweza fanya miradi, mnunue nini, mnunue nyumba, mfanye nini, mjenge apartment ya kupangisha. Ile yote mnatafuta pesa iwasaidie, mnunue uwanja wa kuzika watu. Hayo yote tu ni maandalizi, lakini safari ni moja,
Mhm.
ni moja tu.
Yes, ambacho mimi naweza nikahitaji kufahamu kutoka kwako kwenye hili swala la Mbondo, ina stori ndefu sana na inahitaji ufafanuzi mwingi sana.
Yeah, Dida.
Labda tutakualika tena kwa kipindi kingine tuzungumzie kuhusiana na hayo mambo ya Emo ya Mbondo.
Ndio.
Yes, hilo sakata la huyu kijana wetu ambaye aligunduliwa kwamba mgonjwa na hiyo ndo sababu ya yeye kupotea. Una ushauri gani kwa familia ambazo zina wagonjwa kama hao ambao labda ulinzi wao unakuwa ni mdogo sana kuwatekea, kuwajua sasa hivi inatakiwa nifahamu ndugu yangu yuko hivi, mazingira yake yuko hivi, ili asije akapotea kama alivyopotea huyu mwingine. Ushauri wako ni upi zaidi?
Ushauri wangu na huwa tunausema wakati wowote ni kwamba ukifika, uwe mgeni kutoka Afrika, uwe bado ulikuwa umekaa kwenye state nyingine, umemove kwa state nyingine, kitu cha kwanza naona mpaka hata Wafaransa wanamsema village. Wale watu ndo watakwambia bwana, hapa sisi tuko na emu ya mbo, lakini wewe ukikuja kujikalia kimya utakuwa umekosea. Jambo la msingi ni kwamba watu wote, si wale wako na watu tu wako na matatizo, lakini pia watu wote, ni jukumu letu kabisa kwamba tuwe tunajitambulisha. Nafikiria wengi sijui kama sisi waliotoka Tanzania, ukiingia kwenye kijiji ni lazima utambulike kwa nyumba kumi. Nyumba kumi naye atakutambulisha kwa mzee wa kijiji, kwa mwenyekiti wa kijiji. Sasa Wabondo sijui ni masomo nyingi ama sio masomo nyingi, watu wanakuja anajikalia tu, anashindwa kujua kwamba ana mwili kwanza, ana mwili, na unapokuwa na mwili una matatizo, unaona. Sasa hilo watu tunaliweka nyuma. Kwa ushauri wangu ni kwamba watu wawe wana, ukifika mahali umehamia, maana kama hii Lexington ni siri sasa hivi, ni siri kubwa na imebeba watu wengi sana. Nafikiria ni siri namba 1 Amerika, imebeba Wabembe wengi, asieti wote wametoka Tanzania. Wametoka masteti wamekuja hapa, ni wengi kabisa, na ni vizuri hata wale bado hawajakuja Lexington ama hata wale wenye watatoka hapa Lexington kwenda state nyingine, akifika mahali, kitu cha kwanza jitambulisho kwa Mbondo, maana huko ndio kuna msaada. Na kusema ukweli ni kwamba ukiangalia vizuri, umoja wa Mbondo ni kama bima ya maisha ya mtu, bima number 1. Maana mimi nasemaga kila siku every day ya kwamba kanisa lako halina uwezo wa kuzika. Wakizika wewe, wakizika wa kwanza, wa pili wataingia kwenye madeni. Hizi pesa za kulika mnazika mtu kwa 15,000, 16,000, hiyo gharama. Hizi kanisa zetu za Wabondo hazina hizo pesa, hazina hizo pesa, hazina uwezo. Hilo tu naweza sema kidogo.
Ya so ulisema mlimkabidhi kijana kwa familia yake. Kuna ushauri wowote ambao uliachia familia kutokana na kijana amegundulika na matatizo ya akili, ili labda kesho na kesho yake akipotea, kwa sababu huko njiani kuna mambo mengi, kuna wa homeless, kuna watu wana masilaha, anaweza akashukiwa mambo ya wizi nini, kugongwa. Kuna ushauri ambao uliacha kwa familia ili wa asipotei tena labda?
Yeah, hilo niliwapa ushauri na nikaambiwa, nikaoneshwa mdogo yake, wakaniambia tu mdogo yake hivi alikuwa ameshaanza fanya kazi, lakini sasa hafanyi kazi kwa sababu ya kutekea mkubwa wake ama kumchunga mkubwa wake. Sasa hivyo inabidi yeye akae hapo asiwe anafanya kazi. Mama yao nao ilivyomuona ni mdhaifu, lakini wako na mtoto wao mwingine, kijana wao ndo anafanya kazi sasa. Yeye huyo kijana amewekwa hapo kwa ajili ya kumchunga pale, na nikawapatia ushauri ya kwamba wawe wanajitahidi wasikae mbali na yeye. Ule mdogo wake akasema, mimi niko hapa karibu na yeye, ndio sababu sifanyi kazi tena, na nitakuwa nikimchunga muda wowote ule. Hata tukitoka huko Wichita nilikuwa nikifanya hivyo hivyo tu. Na nikawaambia mkihitaji msaada wowote kutoka kwa Wabondo mtuambie, tusaidie kwa njia yoyote ile yenye tutaweza kama Wabondo. So nafikiria ndio hicho ndugu yangu.
Sawa mzee wetu, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako, tulipenda tufahamu mengi kuhusiana na hilo sakata la kijana kupotea. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako na barikiwe sana kwa hilo.
Asante pia na nyinyi mbarikiwe journalist. Mungu awabariki pia kwa kazi yenu.
Asante. Kukikuwa jambo lolote hapo Kentucky tutakutafuta utujulishe.
Asante, asante sana. Asante.
Asante.
Ya ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV, uko nami Hamisi Hassan pamoja na Didas mwenyewe. Tulikuwa tunaongea na kiongozi kutoka Lexington, Kentucky, mzee Joel ambaye ni kiongozi kwa maana ya presida pale Kentucky, kuhusiana na sakata la kijana ambaye alipotea, na yeye ndo alikuwa mtu ambaye alimuokota. So tukushukuru wewe ambao umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Jina langu ni Hamisi, kama nilivyosema, niko na Didas. Subscribe, share, like na comment. Tutapambana kwenye video nyingine.